Ni utaratibu wa serikali kwa watumishi wake, lakini sio kwa watumishi tu, hata sisi waheshimiwa madiwani, pale unapokiuka taratibu, miongozo na sheria, basi unapelekwa kwenye vyombo vya kiutumishi. Kwa hiyo mkurugenzi huwa anafanya mchakato wa muda mrefu, anaunda tume yake ili kuweza kujiridhisha zaidi. Kwa hivyo mkurugenzi alifanya hivyo kwa watumishi wawili. Mtumishi wa kwanza anaitwa Neema William Mollel, yeye ni tabibu daraja la pili, lakini toka tarehe 30 ya mwezi wa 6 2023 hadi sasa siku kama 515 hivi hajaonekana kazini. Kwa hiyo kwa utaratibu wa serikali, mtumishi yoyote asipoonekana kazini zaidi ya siku 5, huyo anatakiwa achunguzwe na itolewe taarifa kamili, na itakapobainika kwamba kweli alikuwa ni mtoro wa uzembe tu wa kawaida, basi hatua inachukuliwa, lakini baada ya kumpeleleza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Neema William Mollel, tabibu daraja la pili, kwa nafasi nilionayo na kwa kanuni za halmashauri yetu na za serikali za halmashauri ya mji wa Mbinga, kwa kupitia utoro wa siku hizo 500 na kidogo kuto kuonekana kazini, kuna adhabu aina tatu. Ya kwanza wanasema kufukuzwa kazi, lakini kushushwa mshahara, lakini pia kushushwa cheo alichonacho. Sasa kwa maamuzi ya baraza la madiwani ambalo nimepewa mamlaka ya kuweza kutamka kwenye baraza hili kwamba Neema William Mollel, tabibu daraja la pili, yeye anafukuzwa kazi, lakini ana nafasi ya kuweza kukata rufaa kadiri ya taratibu zinavyotaka. Lakini pia kuna mtumishi anayeitwa Kolkopis Marco Komba, yeye ni mtendaji wa mtaa daraja la tatu. Yeye ana siku 72 za utoro kazini, lakini pia amesababishia hasara halmashauri kwa kutowasilisha fedha shilingi 1,700,000 alizokusanya kupitia mashine ya kukusanyia mapato ya kielektroniki POS na utapeli wa shilingi 2,700,000. Kupitia makosa haya ambayo yamejirudia, kwa nafasi nilionayo na kwa vifungu ambavyo vinatamka kupitia watumishi watoro kama hawa, natamka rasmi kwamba mtumishi huyu Kolkopis Marco Komba, mtendaji wa mtaa daraja la pili, anafukuzwa kazi, lakini ana nafasi ya kuweza kuapili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.